Okay, what's up ladies and gentlemen? Welcome back to my YouTube channel. Naitwa Talent Bwana all the way from Dar es Salaam, Tanzania. And by the way, leo niko hapa kwa ajili ya kuelekeza namna gani ambavyo tunaweza tukamix back vocal. Kwa sababu tusikize track then baadaye tutakuja kuelekeza namna gani ambavyo tulifanya mixing.
Timua vumbi, timua, timua mama, timua, timua vumbi, timua, kiuno chako leo.
Sasa tutakwenda kufungua sasa baada ya effect ni kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea.
Timua vumbi, timua, timua mama, timua, timua vumbi, timua, kiuno chako leo. Timua vumbi, timua, timua mama, timua, timua vumbi, timua, kiuno chako leo.
Ikiwa haina effect,
Timua vumbi, timua, timua mama, timua, timua vumbi, timua, kiuno chako leo.
So ni nini ambacho kimefanyika hapa? Kwanza kabisa make sure msanii wako amerekodi vizuri kabisa, mic ipo sehemu nzuri, lakini pia kama chumba chako hakiko vizuri, make sure unajaribu kurekebisha mazingira ya chumba chako kwa kutumia plugin ya D-Reverb, N1, ile stereo unaweza kutumia katika kukata uchafu wa vocal yako ili kusudi unapokuja kufanya mixing sasa mambo yakae bulbul. So plugin ya kwanza hapo tukiangalia ni hii, tumetumia compressor, japo skaliri vitu waga vinakwenda kwa kubadilika badilika kutokana na sauti ya mwimbaji imekaa vipi. So compressor hii imetusaidia kuweza kutengeneza level nzuri baina ya neno na maneno ya msanii jinsi alivyoimba.
Timua vumbi, timua, timua mama, timua, timua vumbi, timua, kiuno chako leo.
Okay, so ambavyo unaona compress yake sio kubwa sana, lakini sijatumia katika kuboost chochote. I was just using this to get the good balance baina ya maneno ya msanii timua vumbi timua. So lazima yeye atakuwa anapayuka kwa namna moja au nyingine. So hii inasaidia kurudisha maneno yake katika msawazo mzuri yasionekane kama yana kelele, sawa? And then kitu cha pili hapa tukaja kutumia de-esser. Sasa kwa sababu sauti ya msanii inaonekana ina SS nyingi, kwa hiyo tutumia de-esser katika kurekebisha toni ya msanii wetu.
Timua vumbi, timua, timua mama, timua, timua vumbi, timua, kiuno chako leo.
Okay, so usikariri sana mambo waga yanaenda kutokana na vocal ya msanii jinsi ilivyokaa. And kitu cha tatu hapa ambacho kimetumika hapa ni EQ, and then hapo nikaa nimepunguza bass na baadhi ya frequency ambazo zilikuwa ni chafu na nikapandisha high kidogo kufanya kui pop out sauti yetu ili maneno yaweze kusikika vizuri.
Timua vumbi, timua, timua mama, timua, timua vumbi, timua, kiuno chako leo. Timua vumbi, timua, timua mama, timua.
Okay, so baada ya kutoa hizo bass na kupop out kidogo some high, tutapunguza kidogo some high za msanii wetu. Kitu kingine hapa ikaja ni compressor sasa, and then compressor ikufanya kazi kubwa sana hii just katika kumechi kuget ya balance zaidi ya vocal ya hizo back vocal.
Timua vumbi, timua.
So hii ina shape kwa mbali sana. Yes, si haijafanya kazi kubwa sana. Threshold imetumika hapo kwenye 18. Nilikuwa nimeshaelezea matumizi ya compressor. Kama ukiona hiyo video basi make sure unaipitia hiyo video jinsi gani ya kutumia compressor, utaona kila kitu kiko pale. So hii compressor haijafanya kazi kubwa sana, ili imejaribu ku gain, yani ku catch up on some zile peak kidogo za vocal za msanii ili kusudi kuzidi kupata ile level nzuri ya back vocal zetu.
Timua vumbi, timua, timua mama, timua, timua vumbi, timua, kiuno chako leo.
So kama ambavyo unaona hapa, hii mistari inakuwa inabonyea bonyea, kwa pale ambako inabonyea ndiko pale ambako compression yetu inakuwa inafanya kazi. And then plugin ya tatu hapa ni compression nyingine sasa katika ku boost sasa hizo vocal zetu ili kusudi ziweze kuwa na punch na zikae vizuri katika mziki.
Timua vumbi, timua, timua mama, timua, timua vumbi, timua, kiuno chako leo. Timua vumbi, timua.
So hata kama pia una boost vocal zako, lakini haimaanishi ndio boost sasa mpaka zisikike to the maximum kabisa, yani kwamba makelele yawe huu. Hapana, una boost lakini pia unakuwa unasikiza sound ya mziki unakuwa umekaa vipi, na pia vocal haitakiwi isidistort sana. And then kitu kingine ambacho kimefuata hapa ilikuja CLA vocals. Hapa kidogo pakawa pana vitu kidogo vimetumika. Kwanza kabisa ni stereo hii katika kufanya vocals zetu ziwe wide, and then delay hapa, yes, ni kawaida. Then tukatumia hapa reverb ya chamber, And then push kwenye upande wa compressor kuhakikisha kwamba vocal tena zina come forward. And then tukatumia hapa EQ ya roof katika kufanya vocal zetu pia ziwe na zishine vizuri, lakini bass tukaja tukapunguza tena.
Timua vumbi timua, timua mama timua, timua vumbi timua, kiuno chako leo.
Okay, so tutapunguza kidogo high ili kusudi muziki wetu ya vocal zetu zisiweze kuchoma.
Timua vumbi timua, timua mama timua, timua vumbi timua, kiuno chako leo. Timua vumbi timua.
I like it from there. Na kama ambavyo unaona S reverb kidogo ya chamber hapo, delay pamoja na stereo. Lakini hapo unaweza kutumia wide, unaweza kutumia spread, yes, vyote vile katika back vocal utakuwa unasikiza mwenyewe back vocal zako zinatoka vipi, sawa eh? Yes. And then kitu kingine hapa ikawa ni soothe katika, nikawa nimetumia preset ya clean up the little hash. Hii inasaidia ku catch up zile noise za juu za vocal. Kama ambavyo unaona preset imeandikwa clean up a little vocal harshness, kwa unajaribu ku clear zile unwanted frequencies za back vocal ambazo maybe zingekuja kuchafua sound pale ambako muziki unalia.
Timua vumbi timua, timua mama timua, timua vumbi timua, kiuno chako leo. Timua vumbi timua, timua mama timua.
Okay, and then kitu kingine ambacho nataka kuja kutumia hapa ni doubler. Hii wengi sana mnakuwa mnachemka kuitumia, lakini hii ni nzuri sana katika chorus, katika back vocal pia, kwa sababu inakusaidia kuparaza, kuleta kitu kizuri katika back vocal, inakuwa inasisimua, yani inafanya back inakuwa tamu ama chorus inakuwa tamu. So namna gani ya kutumia hii nitakuja kuendelea somo vizuri hapo baadaye, lakini leo tuelekeza kidogo namna gani ambapo tuitumie na itupe matokeo gani katika back vocal.
Timua vumbi timua.
So nikizima vocal utasikia kama hivi.
Timua vumbi timua, timua mama timua, timua vumbi timua.
Nikiwasha.
Timua vumbi timua, timua mama timua, timua vumbi timua, kiuno chako leo.
You see, yani kama inakuwa kama inakamata, kama inakuwa kama inafanya back vocal inakuwa ni kitu kimoja. Yes, yani kama ukizima unasikia kabisa kama vitu vimepalanganyana, lakini hii ina glue zile back vocal, alafu inakuwa inatengeneza usmooth, yani ukivaa kwenye headphone unakuwa unasikia vizuri sana, unaenjoy sana.
Timua vumbi timua, timua mama timua.
Sikiza kwenye upande mama timua, yani kizima.
Timua vumbi timua, timua mama timua.
Yes, unaona hizo mama kuna zisikia ziko very, ziko very, ziko very yani solid, ziko ngumu sana. Lakini nikiwasha doubler.
Timua vumbi timua, timua mama timua.
You see, you get that? You get the point? Okay, so doubler ni muhimu sana. Hii nitakuja kutengenezea somo lake hapo baadaye. Kama baada ya siku mbili tatu hivi, yes, ili muweze kujua vizuri namna ya kuitumia. And plugin nyingine ya mwisho ikawa nimetumia de-esser hii katika pia kupunguza zile S na S na C na C na so C so hizi, kwa sababu unaona bado zipo katika vocal yake huyu jamaa. Kwa hiyo nikaongezea kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yes tunazipunguza.
Timua vumbi timua, timua mama timua, timua vumbi timua, kiuno chako leo. Timua vumbi timua, timua mama timua.
Okay, sasa baada ya kutumia hiyo nikaona mbona bado jamaa anachoma. Unajua kinachoafirisha yenyewe ni kwamba unaweza kawa unasikia vocal kweli ni chafu ama vocal ina shida kiasi fulani, lakini ukaa hujui sasa unafanya kitu gani sasa ili kuweza kurekebisha hayo matatizo ya hiyo vocal yako, unaelewa? Kwa hiyo kitu kingine ambacho nimeweka hapa ni spiff katika kunisaidia kupunguza hizo sa t t t timu, yani bado ile inakera sana. Ikija kufika kwenye sound kubwa, manake kuna uwezekano mkubwa mashabiki wakawa wanapata shida katika kuyasikia maneno yake vizuri. Kwa hii spiff nikawa nimetumia preset ya vocal and remove mouth click. Hii sasa hizo click yani ndio inakwenda ku clear zote, kwa inasaidia kupata vocal kuwa very smooth.
Timua vumbi timua, timua mama timua, timua vumbi timua, kiuno chako leo. Timua vumbi timua, timua mama timua, timua vumbi timua, Kiuno chako leo.
Okay, so then baada ya hapo plugin ya mwisho hapo nikaja nimetumia Pro Q4 pia katika kuclear hapo kuna ka frequency fulani kalikuwa kahovyo sana. Ehe, pia nimekatoa.
Timua.
Unakasikia hapo kafilimbi. Yes.
Timua vumbi, timua vumbi, timua. Timua mama, timua. Timua vumbi, timua. Kiuno chako leo. Timua vumbi, timua. Timua mama, timua. Timua vumbi, timua. Kiuno chako leo.
Okay, hivyo ndio jinsi ambavyo nilifanya. Then baada hapo nikaja nikaongezea tena reverb nyingine kuhakikisha kwamba yeah, back vocal zangu au hiyo chorus inakuwa wide and heavy. Yeah.
Timua vumbi, timua. Timua mama, timua. Timua vumbi, timua. Kiuno chako leo. Timua vumbi, timua. Timua mama, timua. Timua vumbi, timua. Kiuno chako leo.
Kwa hiyo hapo issue sio kuweka ma reverb mengi, issue ma reverb unawekaje, una target nini? So tukiangalia hapo kwenye upande wa reverb ni tulitumia reverb gani? Ya kwanza tulitumia reverb ya Raum. Yes, hii ni bonge moja ya reverb kali sana, na kwenye upande wa decay ilikuwa 2.8 kwa sababu nitaka reverb isiwahi kuachia, ichelewe kuachia ili kusudi mziki wangu uweze kuumana vizuri, kwa sababu reverb ikiwahi kukata manake vocals zitakuwa kavu mapema na hazitaleta maana katika mziki. Na reverb ya pili ilikuwa ni Village Vintage Verb, yes, decay 2.90. Okay, so hii pia ikawa imesupport, na ndo nikaja katika group langu hapa nikaweka hii kwenye 13 na hii kwenye 13 pia. Yes, katika kuhakikisha kwamba back vocal zangu zinakuwa wide, lakini pia zinakuwa heavy kwa sababu reverb inafanya kitu kinakuwa kikubwa na kizito, inasaidia sana kama utakuwa unahitaji aina hiyo ya mixing. Kwa hiyo hiyo ikawa imehitimisha kupata back vocal zangu ambazo zina sound hivi.
Timua vumbi, timua. Timua mama, timua. Timua vumbi, timua. Kiuno chako leo. Timua vumbi, timua. Timua mama, timua. Timua vumbi, timua. Kiuno chako leo. Timua.
Okay, kwa hiyo ilikuwa hivi without effect.
Timua vumbi, timua. Timua mama, timua. Timua vumbi, timua. Kiuno chako leo.
Okay, tukisikiza na effect.
Timua vumbi, timua. Timua mama, timua. Timua vumbi, timua. Kiuno chako leo. Timua vumbi, timua. Timua mama, timua. Timua vumbi, timua. Kiuno chako leo.
Okay, bana, mimi sina ziada bana. Naitwa Talent all the way from Dar es Salaam, Tanzania. Wale ambao wanahitaji vifaa vya studio vipo vyote kuanzia sound card, mic, headphone, pop filter, stand za speaker, yes, sound card za kutosha hapo, Focusrite, Behringer, ma sound card hapa kutosha, audio box njia mbili, njia moja zipo, filter za mic zipo, headphone zipo, taa zile za studio zipo bana, taa za urembo za kutosha kabisa hapo unaweza kupata kwa Talent Music Shop. Lakini pia Talent Music Academy inaendelea kufundisha wale ambao wangependa kujifundisha masuala mazima ya mixing na mastering. Mimi napatikana hapa Tanzania, na kama upo nje ya Tanzania make sure namba yangu inaanza na 255719368745. Ni cheki niambie ni kitu gani kinakusumbua katika upande mzima wa production. Njoo tupige story, nitumie kazi zako na mimi nitapata kile cha kukushauri ndugu yangu. Kile kidogo ambacho nakijua basi tunaweza tukashare kwa pamoja. Mimi sina ziada bana, nawapenda sana. Drop ya comment kama kuna kitu kimekusaidia, lakini pia hii preset ukihitaji ya back vocal ni check, ninaweza nikakupatia na ukaitumia katika Cubase kwanza namba 10, 11, 12, 13 na 14 pia. Mimi sina ziada bana, nawapenda sana. Mwisho wa video hii ndio mwanzo wa video inayofuata. Bye bye.